Watazamaji wa Channel 10, karibuni tena katika kipindi chetu hiki cha Mimi na Tanzania kinachowajia kila siku ya Jumapili saa 1:30 na kurudiwa siku ya Jumamosi mchana kuanzia saa 9:30 hapa hapa Channel 10. Na leo hii basi kamera yetu imetembelea moja kwa moja katika hospitali ya Mission inayojulikana kwa jina la Karatu Mission iliyoko katika mkoa wa Arusha, wilaya ya Karatu. Lakini kabla hatujaelezea kilichotupeleka kule, napenda niwajuze mambo mbalimbali nyie wapenzi watazamaji wa kipindi hiki, ambapo mmekuwa mkisaidia baadhi ya Watanzania wenzetu, ndugu jamaa na marafiki katika matatizo na maombi yao mbalimbali. Moja ya watu ambao tuliweza kuungana pamoja, wapenzi watazamaji, kama mnakumbuka, ni kijana huyu Gadson Gamason ambaye anatokea Kigoma. Ni kijana ambaye alianguka kwenye mti wa mwembe na kwa muda mrefu alikuwa anatafuta pesa za kwenda kutibiwa nje. Napenda niwape taarifa hii kwamba tumefanikiwa kukusanya pesa na kijana Gadson Gamason amewasili nchini India tayari kwa matibabu. Niliweza kuwasiliana na baba yake mzazi wiki moja iliyopita na anasema Gamason anaendelea vizuri kabisa na madaktari wanashirikiana sana katika kuhakikisha wanamrudisha katika hali yake ya kawaida ya kuweza tena kutembea na kuweza tena kufanya kazi zake, haswa lile ombi lake kubwa la kurudi shule. Wapenzi watazamaji, Watanzania wenzangu, ndugu jamaa na marafiki, nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kuweza kuchangia mchango huu. Kingine pia ni mama yetu mmoja ambaye yuko Tabata, naye alikuwa na shida moja ya kuharibika mguu wake, ambapo alipata ajali na akawa akitibiwa mguu kama unaoza, akawa ameomba pesa. Tunaambiwa kwamba ameweza kufanikiwa kwa 90% na muda si mrefu kutokana na vuguvugu hili la mgomo wa madaktari ameshindwa kuanza matibabu yake. Lakini mgomo huu kama tutaweza kufanikisha kumaliza mapema, na tunaambiwa kwamba mgomo huu umeanza kuisha, basi tunatazamia kuona mama huyu akianza kutibiwa na tunamtakia kila laheri. Mpenzi mtazamaji, ni wewe tena umeweza kufanikisha shughuli hii. Nashukuru sana. Basi nikurudishe katika kipindi chetu cha leo ambacho ni cha bibie huyu anaitwa Bi Teresia Damian. Ni mwanamke wa miaka 35 ambaye naye ana maswaiba yake, ambaye sasa hivi katika hospitali hii ya Karatu Mission. Je, alifikaje katika hospitali hii? Mwanamke huyu amepata ajali akiwa msichana tu mdogo miaka 12 iliyopita katika mkoa wa Arusha, eneo la Sanawari, ambapo alipata ajali ya gari mbaya sana ambayo iliendea kuvunjika kwa miguu yake miwili, kiuno chake kupata upungufu wa kutokuwa na nguvu wa kuweza hata kusimama wala kutembea na hata kugeuka. Mpenzi mtazamaji, ni mwanamke mwenzetu, dada yetu, mama yetu, ndugu yetu. Teresia Damian ni mwanamke wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 35 sasa, ambaye amepata ulemavu wa kiuno na miguu kutokana na ajali ya gari aliyopata miaka 12 iliyopita. Kutokana na ajali hiyo, mama huyu mwenye mtoto mmoja ambaye hata hivyo ametelekezwa na baba yake, amekuwa akipata matibabu kwa zaidi ya miaka 12 sasa hospitalini, huku akiwa tayari ameshakuwa mlemavu wa miguu yote miwili. Akizungumzia ajali aliyopata mama huyu, anasema alipata ajali hiyo mbaya sana katika eneo la Sanawari jijini Arusha. Ajali hiyo ilisababisha majeraha makubwa kwenye uti wa mgongo na kulazimika kulazwa KCMC tangu mwaka 2000 hadi 2006 kabla ya kuhamishiwa katika hospitali ya Haydom na kisha katika hospitali teule ya Karatu.
Naitwa Teresia Damiano, nilizaliwa Oldeani kwenye shamba ya mikataba.
Nimekaa hospitali kwa muda wa miaka 11. KCMC nimekaa miaka 4, Karatu Mission huu mwaka ni wa 7. Nimeugua muda mrefu, mimi sina baba, nina mama mwenye umri wa miaka 70, zaidi ya umri wa miaka 70. Nina mtoto, nina watoto yatima. Kwa kweli mimi sikuolewa, nilizaa naye isipokuwa baba mtoto muda mrefu baada ya kukana mimba kwamba sio ya kwangu. Kwa kweli sikuwa na mawasiliano naye tena. Lakini yuko hai, sio kwamba amefariki. Basi baada ya hapo nikawa nafanya kazi, niko Arusha. Nikaja nikapata ajali. Kuanzia muda huo mpaka sasa hivi bado ninaendelea kuugua, niko hospitali.
Uliumia wapi?
Niliumia miguu yote miwili na upande wa kushoto ubavuni, ubavu wa kushoto. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ninauguza kidonda, niko hospitali ya Karatu Mission.
Ya, ajali ilikuwa kuwaje na pengine baada ya hapo ilitokea nini?
Ajali, gari ilipinduka.
Ulikuwa unatoka wapi unakwenda wapi?
Asubuhi nilikuwa naenda kazini
Sehemu gani?
Mount Meru Hoteli. Baada ya kwenda kazini, ile gari kugongana uso kwa uso ya kwetu ikapinduka, nikaumia. Baada ya hapo nikakaa KCMC kwa miaka 4. Sasa hivi niko hapa hospitali ya Karatu Mission kwa muda wa miaka 7. Na mpaka sasa hivi bado naumwa, nauguza kidonda.
Wazazi wako wako wapi?
Baba amefariki. Nina mama mwenye zaidi wa umri wa miaka 70.
Baba alifariki lini?
Baba alifariki mwaka juzi 2007. Karatu Mission wananilipia chakula na huduma upande wa dawa, kufanyiwa dressing. Kwa kweli nawashukuru kwa hilo. Niko nao kwa muda wote mpaka sasa hivi. Kwa kweli kikubwa ndo sina mahali pa kuishi. Kwa sababu hata mtoto wangu akitoka shule analala nje ya kituo cha afya. Mama anakoishi ni shamba ya mikataba sasa hivi toka, kwa sababu mfanyakazi alikuwa baba. Baada ya baba kustaafu na nini, kuugua na kufa, mama akawa hana makao. Ndio ile baada mimi kurudi huko ananiuguza. Kwa hiyo yuko kwa kijana wake mmoja ambaye yuko pale Oldeani, kwa upande wa kijijini hivi. Na kwa sababu kule ni milima, mazingira sio mazuri. Kwanza hakuna usafiri. Usafiri ni leo mpaka kesho. Kwa hiyo hata ukiugua, kwa kweli kinachonisumbua ni kidonda. Sio kibaya sana, ni kwamba tu hakijai nyama.
Jua ama kuna mahali pa kwenda?
Bado natibiwa. Bado natibiwa, kufanyiwa tu dressing basi. Na zaidi sina mahali pa kwenda. Yaani ningekuwa na nyumba na Mungu akanisaidia nikafunguliwa biashara kidogo, ningeendelea kuishi na watoto. Nafikiri kama duka labda na vitu vidogo vidogo vingine. Kwa kweli nilitegemea sana serikali. Ni kama nilivyoomba na miaka 6, lakini hakuna aliyeweza kunisaidia kuanzia 2006 mpaka leo.
Ulishapeleka maombi wapi na wapi?
Kwanza ustawi wa jamii, pili mwenyekiti wa halmashauri, mbunge akiwa Wilbrod. Huyu wa sasa hivi alikuwa ananifahamu toka akiwa mkuu wa jimbo. Lakini baada ya hapo kwa kweli kumfuatilia ilikuwa ni kazi. Nafikiri kama mwanzoni nilishamueleza na anajua kabisa niko hospitali kwa muda wote, ninahitaji nini, na nilimueleza kabisa wazi kwamba mtoto analala nje ya kituo cha afya. Kwa kweli nilijaribu kuomba msaada kwa miaka hiyo, mpaka sasa hivi sikufanikiwa kitu chochote.
Yeye anasema
Halmashauri nilijaribu kumuita Lazaro, ni kweli hanifahamu kwa sura, alijaribu kuandika barua mara 3. Nikajaribu kumuita, nikajaribu kutuma baadhi ya viongozi, lakini hakuweza kuniitikia kwamba nakuja au vipi. Lakini napompigia simu ni ananijibu jeuri au edha akiona namba yangu anazima simu.
Huyu Lazaro ni mwenyekiti.
Mwenyekiti wa halmashauri.
ya mkuu wa wilaya
Mkuu wa wilaya alikuja kuniona baada kulikuwa na mgogoro kidogo tu, maana nilitumiwaga hela fulani milioni 2 mwanzoni. Nilipataga mfadhili mwanzoni, nilitumiwa milioni 2, lakini hela hazikunifikia. Ndio kisa cha mkuu wa wilaya kuja hapa Karatu Mission kuja kuniangalia.
ziliishia wapi hela zako?
Sielewi.
Ulitumiwa na nani?
Nilipataga wafadhili fulani mwanzoni, ndio baadaye wale wafadhili hela hazikunifikia wala nini, na kweli mimi niliomba kwa sababu ya kununua kiwanja, kwa sababu sina mali pa kuishi, lakini zile hela hazikunifikia mkononi.
Aliyokuja ilipitia kwenye akaunti ya kanisa.
Ilipitia
Aliyokuja ni diwani wa Karatu. Kweli alikuja kunitafuta kwa amani, kwa uzuri mpaka hapa, akaniuliza Teresia Damiano ni nani? Baadhi ya kuna dokta mmoja anaitwa Dr. Chua sasa hivi amestaafu, akamwambia ni mgonjwa wetu wa muda mrefu yuko hapa ndani. Basi akaniambia, dada, nisamee kwa sababu nilitumia hela yako muda mrefu, lakini sikuweza kukufahamu. Kipindi hiyo ndo amefiwa na babake. Basi baada ya hapo kweli akaja akasema kuna hela zako nimetumiwa kwa njia ya kanisa. Kipindi kile alikuwa mzee wa kanisa. Akaja mpaka hapa, basi dokta akamwambia ni vizuri kumpa hela yake mkononi, kwa sababu aliomba kwa sababu ya kununua kiwanja. Sina mahali pa kuishi. Kipindi hicho nilikuwa nikiwa na kidonda kimoja. Basi baada ya hapo nikamuita kufanya suluhu, nikamuita yule aliyoleta hela, diwani wa Karatu. Kweli akaja akasema mimi hela nimelipa kwa katibu hapa. Basi mimi nikamwona dokta mkuu, dokta hospitali, anaitwa Dr. Makiao. Basi akajaribu kufuata utaratibu na nini. Baadaye sikujua kilichoanza ni vurugu. Lakini madaktari hawakuwa na shida, walisema jamani, mpeni mtoto wa mtu hela yake, hichi ni kituo cha kanisa. Kwa kweli baada ya hapo sikuona kitu. Jaribu kuwasiliana pia, nikampigia Gata Kikwete simu kipindi hicho. Basi lakini sikufanikiwa kitu chochote, nilishia tu hivyo hivyo.
yeye alikwambiaje rais ukimpigia?
Rais alimpigia mkuu wa wilaya. Akamwambia ulimsaidiaje huyo raia akiwa kwenye nchi yako? Sasa ni wao wanawasiliana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu mimi nilionekana kama sina nini? Sina haki. Lakini sikujua yeye alichojibu. Ilishia tu kimya kimya. Alikuja katibu tarafa, kaja mkuu wa wilaya, ndio mara yangu ya kwanza mimi kumuona mkuu wa wilaya Karatu, nilikuwa simjui.
Huyu Sadweka.
Sadueka nilikuwa simfahamu, ndio siku ile mimi nilimuona.
Kupata eneo la ardhi
Walikuwa wanauza viwanja, nilijaribu kuomba nikapataga mfadhili. Basi akaniambia nitakupa njia panda, baadaye njia panda ndio akaanza tena vurugu, usinipigie tena simu wala usirudie tena. Kwa hiyo ni vitu, lakini baada ya mwisho nilikuja kuona kwa sababu nilishaumia mwili, haina haja ya kuumia tena nini roho. Unajua mimi ni mtu, unapompigia mtu simu akiona namba yako anakata simu, na baadaye alivyonijibu tu usirudie tena kunipigia simu. Kwa kweli sikuendelea tena, ilibidi ninyamaze. Hakuna kiwanja chochote walichonionyesha. Nilimuomba mwenyekiti wa halmashauri nikamwambia kama utanipa usinitupe mbali, kwa sababu mimi ni mdhaifu. Mimi ni mdhaifu, nitapitia wapi? Kwa sababu mimi ni mtu mwenye matatizo.
Yaani huyo ni Lazaro ulio mama.
Lazaro. Basi akawa anajitetea na nani? Bwana ardhi ni mtu wa Ifakara. Baba hata akasema jamani, mimi sitaki dhambi, mwambie akuonyeshe kiwanja. Kipindi hicho yule baba alikuwa likizo. Yule baba akaniambia kama shida ni kitabu akuonyeshe kiwanja, mimi nikija nitaandika. Sasa vituko ndo baadaye ikawa nikimpigia simu hapokei. Nikijaribu kumnani basi ananijibu tu, we huna ndugu. Mara ya mwisho alinijibu huna ndugu. Nikamwambia hata wewe ni ndugu. Napokuletea matatizo yangu hata wewe ni ndugu. Sio kwamba sina ndugu. Ndugu ninao hawana. Ombi langu kubwa mimi naomba kupitia Wasamaria wema. Shida yangu kubwa ni nyumba na watoto. Kwa sababu Mungu akinisaidia sina mahali pa kutoka. Sasa hivi nitasema ni watoto yatima, mamangu mzazi pamoja na mimi, tuko wanne.
wanne.
Mtoto wangu alikuja kupata mfadhili. Baada ya kutokana na hali hii, kaka mmoja kuja kwenda kuwacheki watoto mazingira wanaishi, wakakuta mazingira sio mazuri. Ni hawa wanatembelea walemavu wa vijijini. Basi katika Wasamaria wema akaambia twende ukamwone na dada mmoja pale hospitali. Basi huyo kaka akatoka hapa akaenda pale kule vijijini. Akaniambia usilaumu hata mtoto akiliwa na fisi. Mazingira watoto wanaishi ni hapa. Kwa rais, kwa kweli namuomba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, ninamuomba pia msaada wake aweze kunisaidia. Kikubwa ni mahali pa kuishi watoto na kuwasomesha watoto atakapotoka hospitali. Na Wasamaria wengine wema.
Baadhi ya wadau wakiwemo viongozi wa hospitali hiyo wamekiri kuwa Teresia anakabiliwa na matatizo makubwa na anahitaji msaada, tena msaada wa haraka. Daktari wa kitengo cha watoto katika hospitali teule ya Karatu, Dr. Daniel Simpa, ambaye ndiye aliyempokea Teresia wakati analetwa katika hospitali hiyo. Na hapa mganga huyu anazungumzia historia ya mama huyu tangu alipofikishwa hapo na maisha yake kwa ujumla hadi hivi sasa.
Hapa kwetu yeye alifika mwaka wa 2006, tarehe 26 mwezi wa 3 2006, na miaka 4 mbele, mwaka wa 2000 alipata ajali mbaya pale Arusha, nje ya Arusha Moshi, eneo la Sanawari. Ajali hii ilisababisha majeraha makubwa kwenye uti wake wa mgongo, na kilichofanyika, alienda pale Mount Meru na hatimaye akapelekwa katika hospitali ya rufaa ya KCMC. Alikaa huko KCMC kwa muda kama miaka 4, mwaka wa 2000 hadi 2006, kama miaka 6 hivi, na madaktari bingwa ambao walimfanyia operation kama mara 5. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu ya ajali zile, ilionekana amepata miguu yake ya chini imepata kupooza, pata paralysis ya lower limb ambayo ni secondary due to spinal injury. Kwa hiyo kutoka KCMC alipelekwa Haydom ambapo alifanyiwa upasuaji katika miguu yake miwili, na kwa bahati mbaya hakuweza, miguu yake bado hakuweza kufanya kazi. Alirudishwa tena KCMC. Yeye ni mgonjwa ambaye anatumia wheelchair, baskeli ya miguu miwili na chombo cha kufanyia mazoezi kidogo ya kusimama na kukaa. Kwa hiyo hapa hospitalini matatizo ambayo yanamkabili ni matatizo makubwa matatu. Moja ni kwamba hakuna mtu rasmi anayemhudumia. Kwa hiyo hospitali ilibeba mzigo huo tangu alipokuja mpaka leo. Kwa hiyo kitu kilichofanyika kwa Teresia, tumempa karumu ambaye atakaa peke yake pale wodini, na tukiendelea kutafuta njia ya kumsaidia kwani katika maeneo mawili makubwa. Eneo la kwanza, kidonda chake kile kinachotakiwa kipelekwe mahali pa juu kidogo. Mara nyingine tupata madaktari kutoka nje wanafanya kitu kinaitwa plastic surgery au kumtuma nje ya nchi, inawezekana. Na tatizo la pili ambalo ni kubwa tunaloliona, kama Mungu atafungua njia au Wasamaria atafungua njia ya kumpeleka hata kwenye matibabu haya tunayoongea, yeye atabaki kwa paralysis, atakuwa ni mlemavu wa miguu, kwa hiyo asingeweza kutembea. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo hospitalini, mahali pa kwenda kuishi pia hakuna. Haya ni matatizo makubwa ambayo tunaona: chakula, matibabu yake haya niliyoongelea, na la tatu ni akitoka hapo hospitalini mahala pa kwenda kuishi pia. Baba yake alishafariki bahati mbaya pia. Nasema baba yake alishafariki mapema kabla yeye atapata hiyo ajali. Na kwa bahati mbaya alikuwa ametunzwa na ndugu hapo akiwa hapo wodini. Sasa kwa sababu ni watoto kike, na wale waliomtunza pia mmoja ameshapata wamepata watoto wawili ujauzito. Kwa hiyo ni mzigo mwingine kwa Teresia. Hao watoto waliokuwa wamewatunza wamepata ujauzito. Kwa hiyo ni mtu kwa kweli ambaye anahitaji msaada. Wakati fulani mkuu wa wilaya aliweza kumsaidia hatua zile za mwanzo za kumpatia mahitaji ya msingi wakati mtoto ameanza shule hapa karibu hapa kwenye level ya wilaya. Alijitolea kipekee yake. Kwa wilaya alimsaidia nguo za yule mtoto na kumpa matumizi madogo. Baadaye alipopata nafasi ya kwenda kusoma sasa kwenye, alipopata mfadhili huyo, basi ule ufadhili wake ulikoma. Halmashauri ya wilaya aliomba eneo la ploti na hakufanikiwa mpaka sasa, anaendelea kuomba wilaya iweze kumsaidia ploti, hapa bado hajapata msaada. Kuna Wasamaria wema pia walimpatia eneo karibu na eneo, lakini kwa bahati mbaya eneo lile lilikuwa mbali na barabara kuu. Kwa hiyo naye pia alishindwa kukubaliana na eneo lile kwa sababu yeye kwa hali yake akikaa nje ya eneo ambalo haiko kwenye barabara, kwa kweli kulingana na huduma ya, kwa sababu yeye ni mlemavu, kutembea na ile wheelchair au gari la miguu miwili itakuwa ni shida kwa ile eneo kukubaliana nalo. Sisi kama hospitali bado hatujakata tamaa kuwasiliana na watu wa ustawi wa jamii, na la pili ni kwamba tuendelee kuomba kwa Wasamaria wengine wema, shirika, watu binafsi, wa kumweza kumsaidia Teresia kwa hali aliyonayo.
Mbali na maelezo hayo kutoka kwa daktari huyo, diwani wa eneo hilo la Karatu naye hakusita kuelezea matatizo ya mama huyo, lakini pia naye akatoa ya moyoni mwake kuhusu misaada ambayo ilionekana kuleta utata wa sintofahamu kwa Bi Teresia kufuatia jambo ambalo diwani huyo kusikitika kwa kusema kwamba aliwahi kupokea pesa ambazo zilikuwa zimfikie Bi Teresia, matokeo yake hazikumfikia. Bwana Jubilet Gerson Mnyenye alitolea ufafanuzi swala hilo kwa undani zaidi.
Na ni kweli huyo Teddy ni mlemavu wa miaka mingi kidogo. Sina historia kamili ya tatizo lake, lakini ni mgonjwa ambaye alitokea KCMC. Sasa kwa bahati mbaya sana zile taarifa zilizokuja zimekuja nusu nusu, lakini taarifa zilizokuja hazikuja vizuri kwamba huyu mgonjwa alifukuzwa KCMC na ilifika hatua akapelekwa pale stendi, akaachwa pale stendi ya Moshi. Alifikaje huku na alifukuzwa kwa sababu ya nini sikujua, lakini kwa kipindi ambacho nimemfahamu Teddy, nilishawahi kwenda kuongea naye pale, amekuwa ana matatizo mengi sana. Ni kweli kama anavyosema hana baba. Kimsingi haya aliyosema ni ya kweli na matatizo haya anayo. Miaka kama tano iliyopita aliniomba nimsaidie, na mimi nikawa nafanya mawasiliano na kikundi fulani cha kanisa kinaitwa Hosana kutoka Marekani. Kwa mwanzo walitoa kitu kama shilingi milioni 2 ambazo walitoa maelekezo kwamba hizo milioni 2 zimsaidie kwa matibabu na chakula kwa kipindi kile pale, na zitakazobaki zinunue infusion kwa ajili ya wagonjwa wengine. Na mimi zile hela nilizipeleka moja kwa moja kwa mganga mkuu na akanikatia risiti na ikawa imepunguza deni lake, maana pale alipokuwa anakaa deni lote linabebwa na hospitali. Sasa wakati naendelea na mchakato kuwaomba wale wahisani waendelee wafikirie namna ya kumsaidia, kama kuna uwezo wa kumjengea nyumba na nini, yakaja maneno maneno kama hela zake zimetumwa, zimetumiwa vibaya. Akawa amempigia mpaka rais simu. Rais kupitia kwa mkuu wa mkoa akaagiza uchunguzi ufanyike, na mkuu wa mkoa akapitia kwa mkuu wa wilaya. Wakaenda pale wakafanya uchunguzi, wakabaini kwamba yale maneno aliyosema ni ya uongo, kwa sababu hela zile zilipelekwa kama zilivyokuwa zimetolewa maagizo. Sasa wakati anafanya hivyo, mkuu wa wilaya akatuma na watu wa usalama wa taifa na nini, wakachunguza wakagundua kwamba yale maneno ni ya uongo. Lakini kwa kumuonea huruma tukasema hebu ngoja tu tujaribu kumsaidia vile vile, tuendeleze namna ya kumsaidia. Na mkuu wa wilaya naye akawa amekubali kumsomesha mtoto wake. Pamoja na kwamba ile tume ya rais ilipokuja niliwapa documents zote, lakini niliwaonyesha mpaka email ambazo nilishafikia hatua nzuri na wale wahisani kwamba bwana watajaribu sasa kwenye bajeti zao waingize hilo. Ilipofika hatua hiyo, ikabidi siku moja nikasema hata hizi email wakati mwingine mkuu wa wilaya anaweza kafikiri kwamba ni kitu kimetengenezwa. Kwa hiyo nilichofanya mimi, walipokuja wale wahisani, niliwape siku ile ya kwenda ku pay contest kwa mkuu wa wilaya, nikaeleza na ile na wale wazungu wakaeleza wenyewe maelekezo yalikuwaje na zile hela zilikuwa na maelezo yapi. Kwa hiyo sijui kama unanielewa kwamba wakati mwingine unajaribu kukwepa ili usiingie kwenye matatizo. Kwa hiyo ninavyomfahamu ndio hivyo. Mwisho alikuja akaniomba msamaha kwamba ameomba msamaha yale mambo yaishe na nini. Nikafika nikamwona. Of course kibinadamu huwezi kufikiria yale mabaya tu au yale makosa aliyokutendea. Na mimi kama Mkristo alishaniomba msamaha, nimeafuta. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe binafsi wakati wadau wengine wanajitokeza nitamsaidia.
Mpenzi mtazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania na tumemsikia Bi Teresia Damian, tumesikia wazungumzaji. Ama kweli hujafa hujaumbika. Bi Teresia Damian miaka 12 iliyopita alikuwa akitembea, alikuwa akifanya shughuli zake katika kujiletea maendeleo yake, lakini hakujua ajali ile iliyomtokea siku zile ilikuwa ndio mwisho wa yeye kusimama, ndio mwanzo wa kuishi katika chumba cha hospitali ya Karatu Mission iliyoko Arusha, ambapo chumba hiki basi tunaambiwa kilikuwa ni chumba cha dharura alichopewa mama huyu kuweza kuishi pale sasa hivi kwa kujihifadhi kutokana na kutoweza kuwa na pesa za matumizi, hana mtu wa kumlelea. Kama tumemsikia baba yake amekwisha fariki na hana shughuli yote anayofanya, lakini hospitali ya Mission kuacha kumtibu bado wanaendelea kumlea, wako naye pale. Kwa kweli huu ni upendo uliopitiliza, na nichukue fursa hii kwa niaba ya Channel 10 kuwashukuru viongozi wote katika hospitali hii ya Mission Karatu, na tunaamini kwamba mngeweza tu kumwacha aende akaishie mbele ya safari, lakini mkaamua kuchukua nafasi hii na hata kuchukua chumba kimoja cha dharura ambacho mkamweka hadi leo hii yupo. Nilichokielewa mimi leo, mpenzi mtazamaji, Bi Teresia Damian ana matatizo makuu matatu. Tatizo la kwanza ni chakula. Pamoja na kwamba atakuwa analishwa na hospitali ile, lakini hospitali na yenyewe inalisha kutokana na wagonjwa wanaokuja pale wakitibiwa wanapata chakula kutokana na fedha au gharama wanazotumia. Lakini ukumbuke kwamba Teresia anapewa chakula kwa sababu tu amehifadhiwa pale huru. Kwa hiyo hata hela ya kununua chakula yeye mwenyewe hana. Tatizo kubwa la pili ni matibabu. Anahitaji kutibiwa, na tumemsikia daktari, kwa kweli kidonda kilipo ni sehemu mbaya sana kiasi kwamba hata mpiga picha wetu alishindwa kufanya inachotakiwa, kwamba tungetakiwa tuonyeshe picha hii, lakini haiwezekani. Mpenzi mtazamaji, inatia shaka na inatisha kuona binadamu mwenzetu anavyoteseka. Kidonda kiko sehemu mbaya na ni kikubwa sana. Anahitaji kutolewa nyama sehemu nyingine ya mwili au kupata nyama sehemu nyingine ya mwili mwingine ili aweze kuwekewa pale. Wanasema plastic surgery inatakiwa. Na nchi yetu tunaelewa teknolojia yake haijafikia kwa kiasi hicho, pamoja na kwamba tunaamini kuna hospitali zinafanya shughuli kama hiyo. Kwa hiyo anaomba kama inawezekana, na kama kuna hospitali, kama kuna madaktari, tunaamini madaktari wengi wana uhusiano na madaktari na hospitali nyingine nje ya nchi. Tunaomba muwasiliane nasi au muwasiliane kwenye namba inayoonyeshwa katika runinga yenu kusudi tuweze kumsaidia kama haitawezekana hapa Tanzania, hata nje ya nchi kwa bei rahisi, ambapo nyie wa Tanzania wenyewe mtatusaidia katika kutupatia mchango. Na tatizo la tatu ambalo kwa kweli ni kubwa, kwa sababu kama anaishi chumba cha dharura ina maana hana sehemu ya kuishi. Tayari tumemsikia ana mtoto ambaye mtoto huyo pia ametelekezwa na yeye mwenyewe alizaa na mwanaume, sio kwamba alikuwa ameolewa. Kwa hiyo sasa tayari huu ni mzigo mwingine. Je, yule mtoto asisome? Mtoto yule asiishi maisha ya mama ya mzazi kwa sababu mama yake hana uwezo au hawezi hata kuishi mahali? Na vile vile tujue akihamia katika nyumba, hata tukimsaidia kupata sehemu ya kuishi, atakuwa ana shughuli gani? Maana naona mikono yake inaweza kufanya kazi. Je, tunaweza tukampa kazi yoyote ile au hospitali ya Mission wakamsaidia katika shughuli zote za kazi za mikono? Mpenzi mtazamaji, chukua fursa hii, chukua nafasi hii kubadilisha nchi yetu, badilisha maisha ya mwanamke mwenzetu, badilisha maisha ya Mtanzania mwenzetu. Tafadhali mchangie. Angalia namba ya simu inayopita katika runinga hii. Tuma. Kila siku narudia, sio lazima kutuma 200,000 au 300,000. Pamoja na kwamba tunaelewa kwamba kuna watu wenye uwezo wa laki hizo tatu, 500,000. Basi tuma hata chakula katika hospitali ya Mission na kusema ni kwa ajili ya Bi Teresia Damian. Tuma hata shilingi 500, hata shilingi 1,000. Ninasema watu zaidi ya 1,000 au 2,000 wakituma kila mtu shilingi 1,000 au shilingi 2,000, tutapata pesa nyingi za kuweza kumsaidia Bi Teresia kwa kuanza. Na mimi nikiwa kama mtangazaji na kama Mtanzania na kama mwanamke wa Kitanzania, ninaanza kumchangia Teresia na nitachanga 100,000. Mpenzi watazamaji, sitaki kuchukua muda wako. Tumejionea maendeleo yanaletwa na mimi na wewe. Kutoka Channel 10, kipindi ni Mimi na Tanzania. Mchangie Teresia Damian aweze kupona, aweze kufanikiwa, arudi kuleta maendeleo ya Tanzania. Alamsiki.